Wadau, karibuni katika Mshana The Blacksmith. Tena tupo maeneo Marekani, tumeingia duka moja hivi. Ili duka kilichonifanya mpaka niamue nitengeneze video kwa ajili yenu wadau wangu, na sasa watoto wa kike, umeona? Msiwaache nyuma watoto wa kike, mimi nawakubali sana. Kwa hiyo nikaamua niwaingie kwenye duka hili, vitu nilivyoviona kwa watoto wa kike, I say, oh my God, amazing. Na kitu kilichonifurahisha kitu kikubwa ni price. Price yake is very very good for everybody. Yani price yake ni price fulani sio kubwa, mtu yote anaweza kawa affordable. Ni price ya $8, wanakwambia pale nje mlangoni kila kitu ni $8 au less, everything is $8 or less. Kwa hiyo vitu vizuri sana kusema kweli. Subiri niwaonyeshe kifano. This one it's gonna look like this. Umeona hiyo inaonekana kama hivyo. Hiyo $8 hii shati. Hii shati $8 hapa. Kishati kizuri fulani hivi. Angalia hapa. Umeona hiyo? Hiyo inauzwa $7.77. Umeona ilivyokaa imependeza hizo. Umeona? Umeona hivyo? Unyama huo umependeza hivyo. Angalia. Angalia hiyo hapo price yake. Kwa hiyo unakuwa unachagua hapa. Unachagua hapa unayotaka. Unachagua. Wow. Umeona hizo kofia za kike lakini zinauzwa $7 hiyo na hiyo. Wow, this one is $8. Kwa vizuri eh? Kuna zikofia pia. Unapata tatu kwa $22. Kofia tatu hizo hapo kwa $22. Moja $7.7. Alafu kuna hizi hapa $8 pale. Look at this. Wow. It's amazing. Nimekuwa amazed na hivi price za huku. Oh, wadada, angalia style hapo. $8. Wow, so beautiful, right? Wow. Wow. America, man. Angalia mdada anavyopendeza. Kwa dola hiyo hapo. Wow. Mambo mazuri hayo. Mambo ya urembo. Umeona hiyo hapo $7. Kwa wale ambao hawawezi kuvaa hivi nje, wanavaa ndani na mume wako, nini wako. Wengine umeona mitoko hiyo wengine. Hii $7 hiyo. Angalia mdada anavyopendeza. Dada pendezeni bwana. Nikasema subiri niingie hapo. Bei ndio zinanifanya mimi nije hapa. Umeona hicho hapo, hicho kama cha kulalia nahisi. Alafu $4 hiyo hapo. Unapata tatu kwa $10. Umeona? Tatu kwa $10. Tatu sijajua sasa tatu ni pair au vipi? Wow. Store ipo vizuri. Umeona hii kwa $7. Unakuwa kama vile kitenge fulani hivi. Wow. Angalia hiyo.
Kwa nzuri. $7. $7 hiyo hapo, angalia ilivyotulia. Na unapata tatu kwa $20. Unachagua hapo chini. That's me, man. Ha! Karibu Marekani. Angalia kilivyotulia hicho kiunyama. Trying to show you, man. It's so beautiful. Angalia hiyo. $7, $7.77. Na unapata tatu kwa $22. Look at the shirts. Umeona hizi vishati vidogo vya kike vina nakshi ya urembo hapa nini. So beautiful. Woo! So amazing, man. So gorgeous. Alafu unapata tatu kwa $22. Kwa hiyo price mimi ndio nilifanya niingie hapa. Yaani hizo price mimi ndio zinanifanya nije hapa. Umeona? Nikavutiwa. Natumai una enjoy ndugu yangu kama mimi ninavyo enjoy. Umeona? Wote tunakuwa tunatembea pamoja, unaona price, tunaona tofauti wa price. Mtu ambaye yupo karibu Marekani hapa, mambo ya urembo haya. Mtu ambaye yupo mbali, utaangalia tu price, utaangalia price ya vitu huku na huko na enjoy. Unajua, kuna muda mwingine kuangalia tu urembo pia inatuliza mindset, inavutia fulani. Wow, tu pamoja ndugu yangu. Ooh, this is America. Look at this one. That one. Okay.
Right?
Nimepata kofia. We are going this way.
You're right.
Mimi jamani nimepata kofia na Marekani ndo chama nalolipenda sasa hivi bwana. Kwa hiyo nimelichukua bwana la kijeshi. Huku nilivaa kama hivi za kijeshi hatupigwi bwana. Kama nchi yetu sijui ipoje, sijui tupoje jamani. Da, punguzeni bwana hasira jamani. Mtu akivaa nguo za kijeshi kama hivi kipigo mpaka tasema ameiba kitu fulani hivi dukani. Kwa hiyo nimevaa hapa ya kijeshi kama nawakilisha jeshi la Marekani hivi fulani unyama. Kwa hiyo subiri tutembee basi. Wow, you see those?
Yeah, you want to go in there?
Let's see there. Not inside, just outside.
Okay, just the outside.
Let's see. Wow. See this? Wow. I know if we go inside, we're going to take a long time. It's so big and beautiful.
Yeah.
Najua hapa mke wangu tukiingia naye ndani hapa tutakesha huko.
Have to make sure people can see.
Yeah, they can see. Yaani pazuri. Hiyo duka,
See.
hiyo duka lenyewe ndio ilivyo.
Make sure they can see.
Yeah.
There.
Yeah. So beautiful.
Just gonna vlogging with them, walking around.
Huh? Yeah, but you have to be able to see what they can see. You can't just have to turn around.
Yes. I think this one is good. Okay. It's okay. Don't worry. They can see. They can see. You don't like it?
No.
It's okay.
It's stupid. I don't understand why Africans like vlogging.
Oh my God, it's so beautiful, right?
You can't see what they can see. It defeats the purpose.
It does. It's okay. Hapo anafanya massage. Wow. Wow. The front camera is so beautiful. I mean, it's so clean and good.
Mm-hmm.
The selfie camera.
Yeah.
That's why I decided to take this one. Wow, see this one?
Okay, you can sit.
I can see it.
You have to be able to see what they can see.
They can see. Don't worry, love. I keep telling you. So good, right? Oh. Hapo utaangalia maji hapo nyuma, unakaa kama hapa. Nyuma maji kama hivyo. So good. Tunatembea tembea tu kama hivyo, tunapiga story kifika sehemu, kupiga story, tunapiga story. Hiyo ndo Marekani ndugu zangu. Tumetembea mpaka tumechoka, tumeamua tukae hapa kwanza, pumzike hapo kama nilivyowaambiaga. Kuna muda mwingine naona vitu vingi natamani niwachukulie video kila sehemu, lakini I can't do that. Siwezi nikachukua video kila sehemu. Kwanza video itakuwa ndefu au simu itajaa. Kila sehemu natamani nichukue video. Watu wapo kibao, maduka hapo mengi, vitu viko vizuri vingi. Hii kofia sasa nimeipenda kuna hii kofia nimeipenda. Alafu nimechukua kwa dola 6 kofia.
Yeah?
Dola 6. Sijui kama unanisikia lakini very cheap. Very very cheap. Hiyo ndo Marekani ndugu yangu. Hii kama mall fulani tumeamua tuje kutembea leo weekend, leo Jumamosi. Tumetembea, tumepaki nje, tumekuja tukae hapa. Tumenunua vyakula, tumekula, tumenunua baadhi ya nguo.
Yeah.
Au zenyewe hata nguo zenyewe nimepunguza kununua kwa sababu sasa kuchoka sasa, unakuwa labda ukiona kitu umekipenda sana unanunua, kwa sababu unakuwa kama unapoteza hela. Vitu vya kununua vipo vizuri vingi. Yaani wajinga walivyo wanakudesignia nguo nzuri nzuri nyingi ili mradi ununue. Sasa mwisho wa siku utanunua mpaka lini? Umeona nguo zote zinaonekana zipo vizuri. Kwa hiyo unanunua kitu unachokipenda. Mimi sijanunua hata nguo nyingi, nimenunua tu zangu kofia hapa kidogo. Na haya ndo maisha Marekani ndugu yangu. Watu wanapiga kazi kwa juhudi wiki nzima, alafu weekend kama hivi ndio unakuta watu kama sehemu kama hizo wanajikuja wananunua vitu, wanajitreat wenyewe wanasema. Wananunua vyakula labda, nguo, vitu kama hivyo. You wanna talk about something?
No.
No?
I just want to eat a cookie.
Huh?
I just want to eat a cookie.
Cookie?
Yeah.
Okay. We can have cookie.
There's restrooms everywhere.
Yeah.
You're right to the camera. Saying. Do you want to keep walking?
Okay, let's go.
Okay. Cut.
You want a cat?
Yeah, cut.
Is it like you don't wanna keep walking? I wanna vlogging around.
But if you're not going to face it so that you can see, then it's useless. Look, you can't see what they can see.
Love, don't worry, I know what I'm doing.
Let me see.
See?
You have to hold it at look.
Like,
I like the dress. Excuse me. I like this one.
okay. Oh, you don't, oh, you want me to just turn the camera?
Yes, turn the camera so that you can see where you're walking through the thing.
Because I love this camera. Why? Because it's just so more beautiful. I mean, clear.
Don't keep doing that. Sometimes, like, he keeps staring at the camera. Like, oh, I have to see you. Okay, they can see it. Don't worry. Wow.
Whoa. She asking for me? Okay, here's my cookie. I'm getting it.
Okay. Wow. Wow, look at this.
What? All the different Converse colors, you see?
Yeah.
All the different Converse colors right there.
Converse, yeah.
Bullshit Crocs. Spider-Man. Is it good?
Mm-hmm. Oh, so good.
Any cat can.
Maana kuna hii hapa na kunywa. Hapo vizuri. Maana naona.
If you would like to try a sample of something, you can. So they have lemonade in the little cup. That's a lemonade slush, and then they have pretzel if you'd like to try it. Always try free stuff.
Okay. Huh.
Okay. Try it, see if you like it.
Yeah, let me try this.
Well, yeah, try both. You have to take the whole thing. Take it all. Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
Mm.
That's a pretzel.
Yeah, very good.
Want to try the lemonade, like, slush thing?
What's the lemon one? I gotta drink that.
You can have more. And it's a slush.
So good, man. Really good. You will love it, bro. Oh.
Huh?
Yeah, for sure. Let's go. Let's go there. You want? You wanna go in? You wanna go in?
Yeah, but where do I put our stuff? Oh, I guess right on the outside.
Oh.
I put it on the outside. A non-profit.
You have to adapt something?
So it's 10 minutes for 30 minutes if you're a child. So we would be $15 and $15.
Oh, to get in?
Mm-hmm. That is the coolest thing ever. Okay, look, so this is really cool. So they have cats here, as you can see, right?
Mm-hmm.
There's cats everywhere, right?
Yeah.
People sit down, they chill out or whatever. So they get money, right?
No, yeah.
Like $15 per person to go in there, right? Unless you're a kid, then it's $10. But also you can adopt the animal as well if you want to. That's really, really amazing. They should do this with dogs as well. Mm-hmm, they should, because then that will increase the number of adoptions versus people breeding animals to specifically sell them for $500 a piece, and instead you can adopt it probably for $50, like or $300. Yeah, that's really, really amazing.
Kwa hiyo wanaelezewa hapo, humu ndani kuna paka, lakini kuingia hapo unaingia unalipia dola 15 kwa mtu mzima, dola 10 kwa mtoto. Alafu unakuja unaangalia kama maonyesho ya paka tu. Ni paka watoto nini, kuna sehemu kama hivyo. So beautiful.
That's so amazing. Now this is what they should do in Tanzania. Oh, look at these paintings. Excuse me, I want that. Did you want a pretzel?
Huh?
Do you want a pretzel? Do you want me to buy you a pretzel? The one that you ate?
This one?
The one that you ate. You ate a pretzel. You took a bite of a pretzel.
Oh.
Did you like it? You want a pretzel?
I have a lot of food though.
So?
Okay, let's go buy.
You have them all. Can you believe that's a painting? Those are paintings. Look, of the people. You see that?
Those one.
I'm talking about the
Yeah, this one, right?
Come this way. Come this way. What?
I cannot just go in.
No, you cannot go in. Do you see that? It says no phone, no photo.
Oh, okay, sorry.
I'm trying to save you here. I'm saying something for a reason. Ooh,
Can you hold me this, please?
hold this for me? Yes. If you're young, but that's why you're going to have to start recording in English because he won't know what you're saying.
Uh-huh. Yeah, I have to. I have to. You know, jamani, hapo kuna jamaa nimeenda kununua vitu, akaniona na vlogging na kamera na vlog. Akaniuliza, jamaa na asili kama ya Asia fulani kidogo. Amechanganya na mzungu na Asia.
See, look, if I want to fix all of my teeth, it's 15,000.
Wow, that's a good price. I mean, oh, 50. Oh my God. I thought $15.
What?
Mbona akaniuliza, sorry. Akaniuliza, mbona unachukua kamera vipi? Una documentary au nini? Nikamwambia it's for, wow. Look at that one. Anajaribu kunionyesha.
This is GameStop.
It's for, nikamwambia kwa ajili ya YouTube channel.
This is all games. This place is bigger than the last one if you want to look.
YouTube channel yangu. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia Mshana the. Kwa hiyo wadau, leo video yetu itaishia hapa, lakini hapa mimi nitaenda kucheza virtual reality. Nitaenda kucheza virtual reality hapa, sehemu hii hapa. Nitaenda kucheza virtual reality. Wanalipa so expensive, ni dola $10, dola 10 virtual reality hapo kama unavyoiona.
10.
Alafu nitakuwa na nyie mtakula kwa macho, nisubiri nikacheza virtual reality. Mambo mazuri hayo hapo. Watu wengine wapo kule upande wa pili wanacheza. Subiri tuangalie. I'll be back. Just wanna see. I'm sorry. Wow. Nitakuwa kama hivyo, jamaa anacheza hivyo. Wow. Alafu jamaa unamlipa kule, unacheza virtual reality. Kwa hiyo na mimi nitaenjoy, nyie mtaenjoy kwa kula kwa macho. Okay, let's go. So, you want me to go on that side or on this side?
Well, we'll talk with the guy.
Huh?
We'll talk with him.
Okay, let's talk with him.
All right, close.
That's why I asked him, he said two.
Alright.
Oh, sorry. Yeah, just him.
No problem.
There we go.
No issue.
Kwa hiyo hapo mimi nimechagua scary, wanakuambia kuna shooting game, kuna shooting game,
No receipt, but thank you.
You will.
kuna sijui wanakuambia nini na kuna scary game.
Hello, hello.
Mimi nimechagua scary game.
Excuse me.
Scary game za kutisha. Kwa hiyo I want to see, experience the scary thing.
You just keep sitting. Okay.
Okay, let's go. Oh, this side?
Yeah, you want to scan or you want to shoot that?
Okay. Mimi nimechagua scary game. Let me go. So I have to wait for him? Oh, I can just continue.
Yes, probably, but I would stop recording.
Okay, let's go.